Kama kuna kitu anahisi kinaendelea.
Mfa maji haishi kutapatapa. Utakufa kwa kihoro. Kwani unapenda kuyakumbatia matatizo?
Nitaanza vipi kumwambia Tazas?
Huyo ni mmeo. Kuna njia nyingi sana za kutumia.
Nashindwa kumwambia chochote.
Ukishindwa kuliona jua linapochomoza, basi jitahidi kuliona linapozama.
Unamaanisha nini?
Umeshindwa kulitatua hili jambo mwanzoni, basi jitahidi kulitatua mwishoni.
Nitamchunguza kama kuna kitu anakifahamu.
Nataka unipeleke huko kwa Dr. Salim.
Nataka tukafanya nini?
Twende tu. Huko huko.
Sawa, ngoja nijiandae.
Haya. Nakusubiri.
Kaka.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema.
Nimeona email yako. Mbona imekuwa ghafla sana kuja kuomba likizo?
Changamoto tu za kifamilia.
Last time tuliongea na ukakiri wewe na familia yako mko sawa. Kulikoni?
Ni kweli, unajua familia sio mke na watoto peke yake. Kuna ndugu wengine, nayo ni familia yangu pia. Kwa hiyo chochote kitakachotokea ambacho kinanitaka niwe karibu nao, napaswa kuwajibika. That's why.
Sasa pole sana kwa changamoto. Tutawasiliana.
Ah, asante, lakini bora nimekuona. Hii ni proposal ya Leti Group. Naomba umfikishie mkurugenzi.
Sawa. Vipi lakini amekupa chochote kitu? Hapo leo mambo sawa. Sawa.
Huu sio muda wa kulia, inatakiwa uwe jasiri. Shika hizi kwanza umeze, ziweze kukusaidia kupunguza maumivu. Mpango wetu tunaanzia hapa, sasa ni kazi.
Nahisi kama nitamkamata, nitamuua.
Unatakiwa kupunguza jazba, hasira, ili tuweze kumkamata tukamilishe mpango wetu.
Nashindwa kuvumilia.
Ni kweli, ila uvumilivu ni muhimu sana, kwa sababu tunatakiwa tumkamate tumpeleke kwenye vyombo vya sheria.
Sheria?
Ndiyo sheria.
Nikikutana naye nitamuua mimi mwenyewe.
Tazas, hivi unafikiri kwa nini sheria zilitungwa? Sheria zimetungwa kwa sababu ya wale watu ambao wanakiuka sheria na kutenda makosa ili waweze kuadhibiwa.
Wao wanaelewa nini kuhusu maumivu yangu? Wanaelewa nini?
Ni kweli, lakini hivi kila mtu angekuwa anaamua kujichukulia sheria mkononi, unategemea hii dunia sasa hivi ingekuwaje? Inatakiwa ufikiri kabla ya kutenda. Eh?
Unaweza kunionyesha? Hapa ulienda vizuri sana hapa. Na hapa pia ulienda vizuri. Hapa kwenye mzigo huu ndio uliniambia kuna shida kidogo. Sasa nataka kuangalia imekuwaje. Naomba unipishe kidogo.
Sawa.
Nataka useme chochote unachotaka. Tuko tayari kukupa. Kama unahitaji pesa sema.
Sina shida na pesa. Shida yangu ni Kathe. Kwa hiyo kama ofa yangu hiyo itakubalika, basi jambo litakuwa jepesi sana.
Tunakuomba, tuko tayari kukupa chochote, utupatie huyo mtoto.
Nimefanya chaguo na nafikiri nimeeleweka. Nimesema kile kitu ambacho ninachokipenda. Kwa nini nirudie rudie?
Nisikilize, mimi ni mtu mzima, nimekuja hapa kukuomba kwa heshima utupatie huyo mtoto kwa amani.
Kathe, umekuja kunitishia na shangazi yako?
Tukutishe kumtaka mtoto wetu?
Tokeni ofisini kwangu. Get out.
Shangazi, naomba tumuombe.
Tumuombe? Amekuwa Mungu huyu? Sasa sikiliza, kama umezoea kuabudiwa, kwa sasa hivi umefeli.
Umeshindwa kumaliza hili jambo peke yako mpaka umeamua kuja na vitisho.
We! Shika adabu yako. Nani kitisho? Mimi ni shangazi yake.
Haujui matumizi ya ulimi wako. Unadhani utanifanya nini?
Sasa mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kukuadhibu.
Kathe, kwa nini umekiuka makubaliano yetu?
Mimi leo siwezi kuvumilia. Nataka nimweleze kila kitu mumeo ajue.
Shangazi, mume wangu hayuko vizuri kabisa. Kwa hiyo usizidi kumchanganya.
Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Na mficha malazi, kifo umuumbua mwana.
Muda upo. Nitamwambia mwenyewe mume wangu.
Mimi leo siondoki mpaka arudi nimwambie.
Shangazi, utakuwa umeniharibia kila kitu.
Nataka nijue ni nini kinakusumbua.
Ni nini kinakusumbua?
Umefika baba.